Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako takatifu na litukuzwe. Jina lako tunalitukuza kwa imani yetu katika Kristo, na kwa sababu Kristo amelitukuza katika ukamilifu, nasi tumekamilishwa katika yeye. Asante kwa kuwa una nafasi ya kuongea na sisi, na sisi tunataka kuongea na wewe. Ukaribie kwetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika Kristo Yesu tumekuomba, amen. Ukristo umekuwa duniani kwa miaka karibia 2000 sasa au labda zaidi. Lakini Ukristo umekuwa na changamoto moja ambayo ni kuelewa dhumuni la utume. Dhumuni la utume ni kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa na nguvu walizokuwa nazo kabla ya dhambi. Naomba nirudie hii pointi hapa, manake hapa ndio moyo wa Ukristo ulipo. Dhumuni la utume ni kwamba watu wote wanaomwamini Yesu Kristo wawe na nguvu walizokuwa nazo kabla ya damu kuanguka dhambini. Hii haijaonekana kwenye Ukristo karibia miaka mingi. Toka umeanza, wanafunzi wake Yesu walithubutu kuonyesha, ikaonekana kidogo. Maana kuna kipindi walikuwa na njaa na Yesu alikuwa ni mkate ulioshuka mbinguni na kupatia ulimwengu uzima. Kuna kipindi walifanya kusaidiwa na wao walitakiwa wanasaidia watu. Kwa hiyo tumekuwa na gap, tumekuwa na ombwe linalotokana na sababu za Ukristo kuwepo duniani. Kifalsafa kuna kitu tunaita teleologic au falsafa ya mustakabali. Falsafa ya mustakabali inataka mwanafunzi aelewe lengo la hapa na kule tunakoenda. Kwa hiyo Yesu akiwa hapa duniani aliulizwa swali moja na mwanafunzi wake anaitwa Filipo kwenye Yohana 14 fungu la 8, utuonyeshe Baba inatosha. Filipo alikuwa amepata shida ya kumjua Mungu ipasavyo kumuona. Na Yohana 1 fungu la 18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote baada ya Adamu kuanguka dhambini. Hakuna kabisa. Hakuna kabisa. Baada ya Adamu kuanguka dhambini hakuna. Ndio maana Yesu amekuja kutuonyesha Baba. Lakini Yesu akitaka kumfundisha, kumjibu Filipo, alimjibu kwa kuhuzunika. Filipo, nimekuwa na ninyi siku zote hizi, hata usimjue Baba? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi Yesu akaonekana kama anawaaga sasa, sema mimi nakwenda zangu kuandalia mahali, lakini huko nakwenda njia mnaijua. Filipo akasema kingine, hatuijui njia. Akasema mbona njia ni mimi, na mimi ndimi kweli, na mimi ndimi uzima. Hivi vitu vitatu vyote vilikuwepo kwenye bustani ya Edeni kabla ya dhambi. Kabla ya dhambi kulikuwako na ukweli. Kabla ya dhambi kulikuwako na uzima. Kabla ya dhambi kulikuwako na njia. Adamu alipomkabidhi shetani mamlaka ya kuwa mtawala wa hapa duniani, wakati Mungu akitawala mbingu, na bahati mbaya kwa Kiswahili neno mbingu ni moja kati ya yale maneno ambayo hayana wingi na umoja. Lakini katika lugha ya Kigiriki neno mbingu ina maana ya heavens, mambingu kama ungeweza kusema. Na ukisema heavens, kwa kweli unaongea juu ya intergalactic, unaongea juu ya mambingu mengi. Yaani sio kajitu kadogo kama tunavyofikiria, kwa sababu Kiswahili mbingu ni hapo tu tunapotazama juu zinakopita ndege zinazorushwa na marubani au ndege wanakoruka tai, kunguru, njiwa. Hapo pia panaitwa mbingu. Lakini tunapoongea juu ya mbingu inayotajwa kwenye Biblia hapo mwanzo ni heavens, yani kwenye mambingu mengi, heavens.
Kwa wingi, na hiyo ni original Greek sawa na Kiebrania, uranois kwa Kigiriki. Kwa hiyo Adamu akapoteza haki ya kuwa mfalme wa ulimwengu huu, na ufalme wa ulimwengu huu akamkabidhi Shetani. Kitu kilichomleta Yesu hapa duniani ambacho Ukristo unasumbuka kukielewa mpaka leo ni kuthibitisha kwamba katika Kristo mwanadamu anaweza kumwona Mungu tena. Hapa nataka kusisitiza kwa sababu ukweli hili ndilo neno la Bwana, hakuna lingine. Yesu alikuja kutuonyesha Baba. Alafu ili uelewe vizuri, hebu tusome hii sura kidogo, labda kwa kuparaphrase. Anasema hivi Filipo, kama hamniamini mimi, ziaminini basi kazi zangu, zitathibitisha kwamba Baba yu ndani yangu mimi. Na zikishathibitisha kwamba Baba yu ndani yangu mimi, utaulizaje tena swali la kwamba tuonyeshe Baba? Maanake kazi ninazozifanya mimi ndizo zinazothibitisha Baba anakaa na mimi. Sasa kama Baba anakaa na mimi, unauliza Baba anafananaje wakati kazi za Baba anazifanya mimi? Na waambia, ombwe la Ukristo ni kwamba kazi za Baba hazionekani kwenye makanisa ya Kikristo yote hapa duniani. Na nikiongea hivi nasikia uchungu mwingi kabisa kwamba karibia miaka 2000 imepita, kazi za Baba hazionekani almost popote kwenye kanisa lolote duniani. Na huku ndiko kanisa likopigwa na shetani. Kanisa limepigwa na shetani. Nami kwa huruma za Mungu katika Kristo na waomba tena kwa huruma zake Mungu, turudi pale Paulo alipoulizwa, Paulo, imekuwaje wewe msomi umechagua kufanya kazi ya kusema habari za huyu Yesu wa Nazareti? Paulo akasema kwa Warumi 1 fungu la 16, kama mngekuwa na njia yote ile, mimi sina aibu juu ya Injili. Sema kwa maana sionei haya Injili, ndio uwezo wa Mungu. Sasa neno la Kigiriki uwezo, kwa kweli Kiswahili sifahamu kwa nini lisema neno uwezo. Labda ni uwezo, sina uhakika kama ni uwezo, lakini dunamewosi sio uwezo. Dunamewosi likitoholewa kutoka Kigiriki kuja kwenye Kiingereza ni dynamite, ni baruti. Sasa baruti ni uwezo? Sina uhakika, lakini baruti ndiyo chombo peke yake, ndicho kifaa, ndio elementi peke yake inavunja vunja vitu kwa wepesi sana. Kwa mfano ukisikia bomu, bomu manake ni baruti. Bomu likipigwa labda kulingana na TNT, kulingana na uzito wake, bomu dogo tu linaweza kulibeba kwenye bega. Maana wale wenye force number za kijeshi kama mimi, unaweza ukabeba bomu ukaliweka kwenye bega ambalo lina uwezo wa kushusha ghorofa 3. Hiyo ni baruti. Ndio Paulo anasema mimi sionei haya Injili. Ina uwezo wa kushusha kitu chochote kilicho kinyume na Mungu mpaka na kukimaliza kabisa. Sasa kitu gani ni cha bora kuliko Injili? Paulo anasema hakuna kilicho bora kuliko Injili. Lakini Injili inapimwa na nini? Injili lazima ipimwe, ionekane wazi inatenda kazi. Yaani nguvu za Mungu ambazo Filipo alitaka kuziona kwa Yesu zilionekana wazi. Kwa mfano, watu walipokuwa na njaa, Yesu akamwambia wanafunzi, wapeni chakula. Mikate mitano na samaki wawili. Na wale sio mikate, ni dagaa wakubwa wanaitwa saladini kwa Kiswahili. Na sio mikate mikubwa kama ya makampuni mnayofahamu, ni mandazi. Yesu akachukua mandazi na saladini akazivunja vunja, zikarudisha uzoefu wa Edeni, bustani ilipokuwa na matunda yote, miti yote ya bustani waweza kula. Bustani imejaa chakula. Adamu kabla ya anguko hajawahi kufikiria njaa. Mpaka aanguke ndipo utasikia miiba na ya kondeni imeota juu yako, nawe utakula chakula chako kwa jasho. Kwa Yesu alichofanya kwenye maisha yake ni kuwaonyesha watu wakiwa na njaa walikula chakula bila jasho. That was purely the pre-Edenic, the pre-fall. Ilikuwa ni kabla ya kuanguka dhambini. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika bustani. Yesu akathibitisha Mungu anavyofanana kabla mwanadamu hajaanguka dhambini. Akawapa chakula wakala bila jasho, wagonjwa wakapona, viwete wakatembea, wafu wakafufuliwa. Mungu angefanya kazi tofauti na hiyo? Hapana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwenye bustani ile. Ni hapakuwa na kifo, wala hapakuwa na njaa, wala. Kwa hiyo tunapoongea juu ya Ukristo, Ukristo lazima uonekane nje.
Miaka 2000 Ukristo hauonekani, umekuwa kama unafana kama dini zingine. Ukristo haufanani na dini zingine. Ukristo unamuonyesha Baba. Ukristo unaonyesha Mungu anafananaje. Unakaa kwenye nchi ambayo viongozi wa serikali wanawaibia wananchi. Ukristo ulitakiwa useme Baba hafanani hivi, Mungu sio mwizi. Sasa uwe Mkristo alafu ule rushwa, wewe sio Mkristo, wewe ni wakala wa shetani, maana humuonyeshi Baba. Viongozi wa kanisa wamekaa kwenye malevo yote ya juu, hawana sera, hawana think tank ya kutengeneza sera za nchi. Sera za nchi zinatakiwa zitengenezwe na Wakristo, zitengenezwe zenye haki, ithibitike kwamba Mungu ni wa kweli na wa haki. Alafu Wakristo wanakaa sehemu ambako wananchi wanaonewa. Sasa Ukristo una kazi gani? Ukristo katika mustakabali wake ni kubadilisha dunia. Kwa hiyo hiki ninachofundisha cha Ukristo tunakiita kiteolojia inaugurated eschatology. Manake ni tunaonyesha kwa vionjo vya milele. We test the future in the here and now. Tunaonyesha milele itakavyokuwa katika sasa hivi. Hiyo ndio kazi ya Ukristo. Kwa hiyo ninapoanza series hii naita episode 1 ya Kiswahili, nitaweka nyingine ya Kiingereza ili tuwafikie watu wote wenye kutaka kuona haki inatendeka duniani kama sehemu ya kuonja milele haki itakapotendeka milele, maana tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Ninakutukuza Baba wa mbinguni kwa muda huu ambako somo hili fupi limetangulia mbele kama utangulizi wa kule tunakoenda. Hakuna nilichosema kilicho changu, vyote nilivyosema ni vya kwako na ni vya kweli. Popote pale niliposhindwa kukuwakilisha ipasavyo, neema ulionipatia unisamehe, unitakase, unioshe nikufae tena. Na kila atakayesikia na achukue nafasi yake akaonyeshe ufalme wa Mungu uko hapa duniani. Katika jina lake Yesu Kristo nimekuomba na kukushukuru. Amen.